Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen bwana. Bwana, hatimaye baada ya watu kusubiri sana, baada ya watu kuwa na matarajio na mategemeo mengi sana kutoka kwa Harmonize kuachia kibao kipya, kwa sababu kama unakumbuka vizuri Harmonize alitease kwamba ameenda Zanzibar kwa ajili ya kwenda kushuti video 5. Umeona? Video 5. Alisema kwamba ameenda Zanzibar kwa ajili ya kushuti video 5, na alivyokuwa yupo kule Zanzibar tukawa tunaona kabisa kwamba kweli alikuwa na pilika pilika nyingi tu kwa ajili ya maandalizi ya video hizo, na then amerudi kwa ajili ya kujiandaa, ameenda UK na nini na vitu vingine kibao, lakini mashabiki wengi sana wa Harmonize walikuwa wanasubiria kuona ngoma mpya ikiwa released, lakini Harmonize alifunguka siku moja, aliingia live huko Instagram na akaelezea kwamba yeye bwana, katika vitu ambavyo sasa hivi anashindwa kuachia track mpya ni kutokana na kwamba bado ngoma yake ya Single Again bado inafanya vizuri, na ni kitu ambacho ni kweli kabisa. Single Again inakimbiza kweli kweli huko TikTok, YouTube, Apple Music, Boomplay, Amazon Prime, Spotify na almost everywhere. Single Again bado inafanya vizuri katika mataifa tofauti tofauti. Hivyo basi hakuna ulazima wala hakuna sababu kubwa sana ya kumfanya Harmonize aachie track nyingine, kwa sababu utaratibu jinsi unavyokwendaga ni kwamba hao wasanii wana tabia ya kwamba wanaachiaga ngoma alafu wanaangalia upepo unaendaje. Yani kama ngoma ikikubalika wanaisikilizia, ikishaanza kufubaa wanaachia nyingine. Umeona? Sasa kwa upande wa Harmonize na ngoma yake hii hapa ya Single Again bwana, kadri ya siku zinavyozidi kwenda hii ngoma haifubai mzee, inazidi kufanya poa. Sasa Harmonize ameamua tu hana jinsi, ataachia kolabo nyingine kama kwa ajili tu ya kukata mashabiki ambao wanatamani kusikia tena ngoma nyingine kutoka kwake, ukizingatia kwamba sasa hivi hapa ni takriban tunamaliza kabisa mfungo wa Ramadhani, na utaratibu tunaufahamu kwamba baada ya Ramadhani bwana, vijana hawa huaga wanaendeleaga kuachia mangoma, na kila mtu ameshaanza kuahidi swala hilo kwamba Ramadhani ikiisha ni jiwe juu ya jiwe, yani ni ngoma juu ya ngoma. Hiyo ni kwa mujibu wa Harmonize, lakini pia vile vile ni kwa mujibu wa Diamond Platnumz, naye pia aliahidi hivyo kwamba Ramadhani ikiisha ataachia ngoma nyingine back to back kama alivyofanya kwenye Salome na Zuena. Umeona bwana? Sasa Ramadhani ndo inaishia hivyo, na Harmonize of course ameahidi kwamba kuna collab ambayo inakuja kati yake yeye na DJ7 Worldwide. Huyu ni DJ wake, tunafahamu kwamba DJ7 na yeye pia ni moja kati ya ma DJ ambao pia huaga ni waandaaji wa mziki kama tunavyomuona DJ Khaled vile ni DJ, lakini still ana uwezo wa kuachia ngoma kama kawaida, yani ana organize, anampa mtu kazi anafanya. So 7 naye pia amefanya hivyo kwa Harmonize kwamba ameorganize na kuna kazi inakuja very soon siku ya Friday, yani siku ya Ijumaa, yani siku ya kesho ambayo itakuwa ni tarehe 21. So hiyo ndo collab ambayo inakuja kati ya DJ7 na Harmonize Konde Boy. So Harmonize bwana ametangaza hilo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. DJ7 pia ametangaza hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize ametangaza pia kupitia ukurasa wake wa Twitter, na Konde Gang page, official page ya Konde Gang pia imeconfirm kuhusiana na swala hilo la ujio wa ngoma mpya kutoka kwa Harmonize akiwa anashirikiana na DJ wake ambaye ni DJ7 Worldwide. Sasa Harmonize mwenyewe ameandika kwamba Konde Boy ni Bongo Flava, Bongo Flava ni Konde Boy, call me number one, nobody can reach my singing skills, I'm on fire, it's my time and I know that your love and support made this happen, see you on Friday. Umeona? Yani kwamba yeye ndo Bongo Flava, Bongo Flava ndo yeye, na umuite namba moja. Hakuna mtu ambaye anaweza kufikia uwezo aliokuwa nao katika swala zima la kuimba. Huu ni muda wake na analijua hilo. Anawashukuru mashabiki zake kwa kufanya haya yote yawezekane. Hivyo basi waonane Ijumaa. Ina maana kwamba Ijumaa ni kama vile hapo Harmonize moja kwa moja amewaalika au amewapa habari kabisa kwamba mashabiki zake wajue kabisa kwamba Ijumaa Harmonize anaachia track nyingine. Kuna track inaitwa Namficha kama unakumbuka, na yenyewe pia ilikuwa ni collab na DJ mwingine anaitwa DJ Uni DJ Jose, alifanya collab hiyo na Harmonize, ilikuwa ngoma inakwenda kwa jina la Namficha, lakini watu wakasema kwamba imekuwaje ameachia ngoma ile wakati bado huku Single Again inafanya vizuri. Of course Namficha imepotea fulani hivi ukilinganisha na Single Again, kwa sababu Single Again sasa hivi bado inafanya vizuri na Namficha kama vile imeanza watu hawajaitilia maanani na wameipuuzia. So kuna track nyingine tena inakuja, ngoja tuone hii nayo pia itafanya poa au na yenyewe pia watu wataipuuzia kama Namficha walivyofanya na kuendelea kustick na Single Again. So akaandika kwamba before I said anything remember You are talking about the most nominated artist. Anasema kwamba kabla pia vile vile sijafanya chochote, nataka mkumbuke tu kwamba mimi ndiye msanii ambaye nimekuwa nominated zaidi katika tunzo hizi za Tanzania Music Awards ambazo ni tunzo za BASATA. Akaendelea pale Harmonize kusema kwamba you better go vote for the champion. Ni bora ni vyema ukaenda kumpigia kura mshindi. New Tembo Friday. Naona amesema kwamba Tembo anaachia ngoma nyingine siku ya Ijumaa. Lakini sio tu Harmonize peke yake ndo aliposti kuhusiana na hilo, pia vile vile DJ7 ameposti na yeye pia kuhusiana na hiyo issue. Amesema kwamba huu pia Harmonize amedai kwamba huu ndo wimbo wake wa mwisho ambao ataimba Kiswahili kwa mwaka huu. Umeona? Of course ameanza mwaka na wimbo wa Kiingereza Single Again ambao umekuwa ni hit song, lakini pia kuna Namficha, lakini kuna ngoma hii hapa nyingine ambayo inakuja na DJ7 ambao pia hii ndo ngoma yake nyingine tena ya mwisho ambayo amesema kwamba kwa mwaka huu ndo wimbo wake wa mwisho kabisa kuimba Kiswahili. Harmonize ameandika pia hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba my last Swahili song for this year, I can't wait. DJ7 made me do this for you all on Friday. Ameandika hivyo kwamba huu ndo wimbo wangu wa mwisho kwa lugha ya Kiswahili kwa mwaka huu, siwezi kusubiri kuutoa. DJ7 amenifanya nifanye wimbo huu kwa ajili yenu siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa ndio hiyo ngoma inatoka. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, sorry, katika kupitia ukurasa wake wa Twitter, Harmonize amepost, ameandika kwamba Tembo Friday. Ameandika hivyo, it means kwamba siku ya Ijumaa anaachia ngoma nyingine. Na pia vile vile huku wamerepost hiyo katika ukurasa wao wa Konde Gang hapa wa Instagram, wameirepost hiyo post ya Twitter ya Harmonize ambayo alikuwa anatangaza kwamba siku ya Ijumaa ataachia track mpya. Wamekuja huku napo pia wameandika the same thing, wakiwa wameandika kwamba kama ulikuwa na kawimbo kako, katafutie timing nyingine. Yes, Tembo is releasing a new song tarehe 21 Friday. Umeona? Kwa kama amesema kwamba kama kulikuwa kuna msanii mwingine alikuwa anataka kuachia ngoma, bwana atafutie timing nyingine, wajue tu kwamba Harmonize anaachia ngoma nyingine siku ya Ijumaa. Na Harmonize mwenyewe amekuja kucomment hapa na watu wengine kibao. Bwana wamekuja kucomment kuhusiana na hii issue ya Harmonize kwamba anaachia ngoma mpya siku ya Ijumaa. So kitu ambacho ni special kuhusiana na hii ngoma ni kwamba DJ7 ndiye mwandaaji wa hii ngoma, lakini amemtumia Harmonize kama msanii. Lakini pia vile vile kitu kingine special kuhusiana na ngoma hii ni kwamba ngoma hii inaachiwa Ijumaa na hii ndo ngoma ya mwisho kabisa kwa mwaka huu hapa Harmonize kuachia kwa lugha ya Kiswahili, kama alivyosema kwamba atakuwa na focus zaidi kuimba kwa lugha ya Kiingereza ili kuhakikisha kwamba ngoma zake zinapenya kimataifa. Nadhani umeona Single Again bwana imetoka na imepenya kweli kweli kimataifa, na hii ni kutokana na kwamba jamaa ameimba kwa lugha ya Kiingereza. Umeona hii issue ya Harmonize kuimba Kiingereza bwana, hii ina make sense. Acha tu aimbe Kiingereza bwana, ngoma ziende kimataifa, kwa sababu unamuona Mr Flavour anaimba Kilugha hatumuelewi. Ukiwa kama mdau, hivyo ndo vile vile watu wa nje huko wanavyotusikiliza, unaona kama vile tunaimba Kilugha. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.